Kamishna wa uhamiaji kanda ya Dar es Salaam John Msumule amewaambia waandishi wa habari kuwa mbali na raia hao wa China, pia wamewashikilia raia wengine 25 wenye asili ya Kiasia ambao wamekuwa wakifanya kazi nchini kinyume cha sheria na kwamba watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili wao pamoja na waajiriwa wao. Aidha, Kamishna Msumule amesema wanawashikilia waajiriwa wawili kwa kosa la kuwatumikisha raia wa kigeni bila kibali na kuwataka waajiriwa kote nchini kuhakikisha wanafuata taratibu za ajira kabla ya kuingiza raia wa kigeni, kwani idara hiyo haitawafumbia macho.
Labda ndugu zangu niwaambie, kuna Mganda mmoja mwanamke anaitwa Aisha Taribu, mwanamke huyo anaishi Tanzania, anasema anafanya kazi kwenye kampuni, kampuni hiyo haipo, mwajiri wake hayupo, hajulikani. Amepatikana na passport 15. Passport 12 ni raia wa Burundi na passport 3 ni raia wa Madagascar. Hawa ametuambia wako Kenya. Anasema anataka kutengeneza visa za kwenda Saudi Arabia. Anatengeneza wapi? Amezichukuaje? Atazirudishaje? Ataeleza. Na lazima afikishwe mahakamani kwa kuhodhi pasipoti za raia 15.
Katika hatua nyingine, Kamishna Msumule amesema wanapanga kuwataja hadharani maofisa wa idara hiyo ambao wamekuwa sio waaminifu wakishirikiana na wahamiaji haramu kugushi nyaraka za ukazi na vibali vya kazi kwa lengo la kuongeza uwajibikaji katika idara hiyo.
Tuendelee uchunguzi. Kuna watu wanatajwa tajwa majina mle walioshiriki kutengeneza vibali hivyo. Upelelezi unaendelea mkubwa sana, na sio muda mrefu hao waliotajwa hatua zitachukuliwa. Katika hilo kuna baadhi ya watumishi wenzetu ambao wameonekana si waaminifu. Details zaidi za watumishi wenzetu hawa ambao si waaminifu